Eh? Ni Yanga au utopolo? Ah, mambo ya kijinga haya bana.
Haya, baada ya mvua ambayo imeonyeshea Yanga ya mabao 3-0, kipigo ambacho wamekipokea kutoka kwa vijana wakusanya kodi wa manispaa ya Kinondoni Kino Boys, na wazungumzia KMC. Andiko la Haji Sunday Manara pia ninalo hapa, ameandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pia utamsikia Charles Boniface Mkwasa Master ambaye ndiye alikiongoza kikosi hicho cha Yanga ambacho kiliweza kunyeshewa mvua hiyo ya mabao 3-0, yani mabao 3 bila ya majibu. Yanga hawakujigusa kabisa wala hawakuwa na cha kujibu. Walipiga shots on target moja tu kwenye goli la KMC, huku KMC wenyewe walipiga mashuti yasiyopungua 4 ambayo yalilenga goli la upande wa Yanga. Assalamu alaikum, karibu sana kupitia hapo Voice Kitaa TV. Taarifa zote tayari zina blue tiki na ziko tayari kuweza kukufikia wewe popote pale ambapo ulipojiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kwambia asante kwa wewe ambaye umeendelea kuweza kuifuatilia kila siku na kila wakati. Unaweza kuweza kunifuata kwenye Instagram yangu pamoja na Twitter, natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOYEVA ya Kiswahili Eva, itakuwa ni freshi zaidi. Hapo hapo mjini Instagram, Haji Sunday Manara ameandika andiko lake kwenda kwa Yanga ama kwenda kwa mashabiki wa kikosi hicho cha Yanga. Ukurasa wake unafahamika kama Haji's Manara. Timu la Utopolo limekula 3-0 wachezaji wetu wallahi, ikitokea tutacheza nao tena hawa katika FA watapata wakapata hata sare hatutawaelewa. Hivi walitufungaje? Anauliza hivyo Haji, walitufungaje hawa? Uchawi, Sentembo nini hasa? Timu la kwanza Afrika kufungwa baada ya corona. Ni Haji Sunday Manara kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Wacha nipitie kwa haraka haraka, taarifa ziko nyingi sana, lakini ngoja nipitie baadhi ya maoni ya watu ambayo wameweza kuweza kuyaandika baada ya Manara kuweza kuposti hiyo ama baada ya andiko hilo la Haji. Kuna huyu anafahamika kama Stan_Jax anasema kwamba hebu kadiria wanaweza kula ngapi wakicheza na Sevilla au tuache, inawezekana ndo mfumo wao mpya wa uendeshaji. Mwingine ameandika anasema kwamba watoto wa La Liga dela jipya. Haya. Mwingine anasema kwamba hii ndio Yanga tunayoijua sisi. Mwingine anasema kwamba mlianza nenepa sana mkakonda, mtakonda tena. Huyu ni Husna Lihawa, ndivyo ambavyo ameandika kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Haji Sunday Manara. Mwingine anasema kwamba tumeanzia tulipoishia. Huyu ni official_Regi. Halafu mwingine anasema kwamba sifuri ni nini maana yake? Hamna kitu. Ni Veda Kasoyaga 28. Halafu Margaret Mari anasema kwamba wape salamu, halafu akaweka emoji kubwa za kucheka. Halafu mwingine anasema kwamba eti La Liga, labda La Liga ya Buza kwa Lulenge. Huyu ni Frenki Kasha Makula, ndivyo ambavyo ameandika. Maoni yako mengi sana, lakini pia bado tuna taarifa nyingine nyingi za kuweza kufahamu kupitia hapa, lakini hivyo ndivyo ambavyo imekuwa kwa Haji Sunday Manara baada ya matokeo ambayo Yanga wameweza kuweza kuyapata, licha ya kwamba ulikuwa ni mchezo wa kirafiki, lakini ni aina ya timu kiwango ambacho wanacho, lakini pia ni kipimo sahihi kwa Yanga kwa sababu ni timu ambayo ipo ligi kuu, kwa hiyo sio timu ya kinyonge. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba ni mchezo wa kirafiki, lakini inachofahamika ni kwamba Yanga ndio ambayo ilicheza mchezo huo na iliweza kuweza kuyapata matokeo hayo. Vipi kwa Charles Boniface Mkwasa Master ambaye ndiye kocha wa kikosi hicho aliyekiongoza, na lipi ama anasemaje kwamba baada ya matokeo haya ambayo wameweza kuweza kuyapata?
Ya, mchezo ulikuwa mzuri, tumepoteza, lakini nimekuwa ni vizuri kuweza kujua kwamba matatizo yetu yako wapi. Inawezekana maandalizi wenzetu wameanza mapema zaidi, ndio maana wameonekana kuwa aggressive kwa muda mrefu, lakini sisi tumefanya mazoezi at least kama siku 10 tu hivi, lakini tumeweza kujua matatizo yetu yako wapi na nafikiri tutafanyia kazi katika siku zilizobaki tuweze kuwa vizuri zaidi.
Haya Ni Charles Boniface Mkwasa Master huyo ambaye umeweza kuweza kusikia amezungumza baada ya mchezo, ama aliweza kuzungumza baada ya wao kuweza kupokea kipigo hicho, na amesema kwamba wanaenda kuweza kuyafanyia kazi yale ambayo ameyaona mapungufu na kuweza kujipanga kwenye michezo sasa ijayo. Maanake ni kwamba michezo ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, nafahamu ligi itaendelea na Yanga watasafiri kuweza kuwafuata Mwadui Football Club ya pale mkoani Shinyanga, nazungumzia Shy Town. Sasa baada ya kuweza kusikia kutoka kwa Charles Boniface Mkwasa Master, kwa upande wa vijana wa Kinondoni wenyewe ikoje ama Kino Boys wameweza kuweza kuyapokeaje matokeo haya ama mchezo kwa ujumla, mambo yalikuwaje? Anwar Binde ni afisa habari wa klabu ya soka ya KMC, anazungumza kwa jinsi ambavyo waliweza kuweza kuyapokea matokeo hayo yakoje kwao.
Mchezo wa leo ni mchezo wa kawaida tu, mchezo wa kirafiki ambao mwalimu alihitaji katika programu zake baada ya mazoezi au takriban wiki mbili. Alihitaji michezo mingi ya kirafiki, na ndio maana tulianza na timu ya daraja la pili kutoka Lugalo pale, tukashinda goli 4. Tukaja kucheza na timu ya daraja la kwanza Transit Camp, tukashinda goli 5, na hii ni mchezo wa ligi kuu. Kwa hiyo ni mwalimu alihitaji na ni kipimo kizuri kwetu. Mchezo ulikuwa mzuri, kila mtu ameona, wachezaji wamejaribu kuonesha kile ambacho mwalimu amewafundisha, na pia tunafurahi kwamba wachezaji at least wameanza kuwa na shape ya kuelekea ligi Tanzania. Kubwa ilikuwa ni ambazo mwalimu alizitoa wakati wa mapumziko ya corona. Walizifuata na wachezaji wengi walikuwa wanajiweka vizuri. Ukiangalia hata kapteni wetu Juma Kaseja alikuwa na program anaendesha pale Escape. Walianzia pale alipoishia kapteni wetu na baadhi ya wachezaji, sababu wachezaji wengi wanakaa mjini hapa na baadhi ya wachezaji kama Seji, Jean Baptiste Mgiraneza hawakuondoka. Kwa hiyo unaona kabisa wachezaji wote wa kimataifa walikuwepo na walikuwa wanaendelea na program. Kwa hiyo haikuwa kazi kubwa kwa walimu kupik, na unaona kabisa walimu wameingiza vitu vichache na timu imeingia na flow inaonekana. Kwa hiyo hayo yote ni maandalizi kuelekea michezo yetu 9 na mchezo wetu wa tarehe 20 dhidi ya Ruvu Shooting ndio mchezo wa kwanza. Kwa hiyo haya yote yameshapita na michezo ya kirafiki itaendelea. Tutacheza na Simba na Azam hapo hapo mbeleni, lakini yote ni kujiandaa tu, wala matokeo haya tuyatilii maanani, yameshapita, maisha yanaendelea. Nadhani maandalizi mazuri ni kitu kizuri kuendeleza, kwa sababu kama kunaona timu inatoa upinzani kwa timu kubwa kama hivi, basi maanake soka letu linapanda, viwango vya wachezaji vinapanda. Ndio maana unaweza kukuta level ya wachezaji wa Yanga na wachezaji wa KMC na kwa mshana kidogo, na hiyo ni afya ya maendeleo ya soka letu. Kwa hiyo ni kitu kizuri mimi naona, na wala sio KMC, timu nyingi zinasumbua, lakini matokeo tu yalikuwa hayawi upande wetu, lakini ukiangalia tunapocheza organization ya timu inakuwa iko vizuri. Kwa hiyo tunatarajia labda kasi hii itaendelea baada ya mechi hii. Mimi ni afisa habari, ni afisa habari wa timu na ni mtu wa takwimu, kwa hiyo si mtu wa tekniki sana. Nadhani swali hilo mwalimu angelijibu vizuri au nyinyi wachambuzi hapo sio mngelijibu vizuri, lakini siwezi kuongea. Labda naweza nikaongea kama Anwar Binde, sio kama afisa habari wa KMC. Kama Anwar Binde, Yanga bado hawako vizuri hasa kwenye upande wa fiziki. Naona muda ambao wamekaa katika mazoezi yao bado hujakuwa mwingi, lakini naamini mwalimu wao hata ameliona hilo, nadhani watarudi katika pesi yao, kwa sababu ukiangalia physical battle kati ya wachezaji wa KMC na Yanga, KMC nyingi walikuwa na ziwini na wanaondoka na mpira, na hicho ambacho nikiona kwa tofauti kwenye mechi ya leo.
Haya ni upande wa KMC, hawa wameweza kuweza kusikia pia jinsi ambavyo wao walivyoweza kuweza kupokea, lakini pia wachambuzi mbalimbali wameweza kuweza kuzungumza kuhusiana na matokeo haya ambayo Yanga wameweza kuweza kuyapata. Clouds FM kupitia Sports Extra pia wao walizungumza nao ya kwao ama yale ambayo waliweza kuweza kuyaona kwenye mchezo huo. Tutakuwa tuweze kusikiliza hapa, lakini nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu nyingine mbalimbali kupitia hapo Voice Kitaa TV. Haya, maoni ni mengi sana, nitaendelea kuweza kuyapitia kwenye taarifa zetu mbalimbali ambavyo zinaendelea kuweza kuchapishwa kupitia hapa Voice Kitaa TV. Lakini Dingi anasema kwamba La Liga wanafungwa na La Bongo. Anauliza kuhusiana na matokeo ambayo Yanga wameweza kuweza kuyapata. Kuwa na wakati mwema.
Wa kirafiki kati ya Young Africans dhidi ya KMC.
Na ushindi huo wa magoli 3 kwa KMC, mabao ambayo yamefungwa na Sadala Lipangile dakika ya 31 ya mchezo. Dakika ya 45 Charles Ilanfya akafunga goli la pili, na dakika ya 64 Hassan Kabunda kwa free kick akaifungia KMC goli la tatu. Mtanange ukaisha hivyo, mtanange ambao kwa ujumla wake Njenge tulikuwa tunauangalia pale, Yanga kimsingi ilikuwa imezidiwa karibu katika kila kitu.
Kabisa kabisa kabisa. Na najaribu nikimsikiliza Mkwasa, kocha ambaye anaiongoza Yanga kwa sasa, nafikiri amezungumza wapinzani wao kuwa kama wameanza maandalizi kabla yao. Sasa nashindwa kidogo kuelewa kwa mantiki ipi, kwa sababu muda muafaka wa timu kuruhusiwa kuanza mikusanyiko ile ya pamoja ulikuwa ni muda mmoja kwa timu zote. Hakuna ambaye aliruhusiwa alafu mwingine akawa amezuiwa. Wote walikuwa wameruhusiwa kwa pamoja.
Mimi nikawa najiuliza au walikuwa wanajua wenzake wakati walikuwa wanaendelea na mazoezi
Au wakati ambao ligi wakati mipango yote imesimama.
labda.
Pengine labda alikuwa labda pengine alikuwa anazungumza kwa mlengo huo, lakini mwisho wa siku ni kweli umezungumza Yanga kuzidiwa. Ni Yanga imeonekana kuwa ni timu ambayo kwa siku ya leo kwa kiasi kikubwa hata ile fitness ya mchezaji mmoja mmoja ilionekana kidogo ina mashaka. Ni wachezaji wachache ambao walikuwa wameonyesha dhahiri kwamba wako fiti, lakini nimeona KMC ambao kwanza fitness ya mtu mmoja mmoja ilikuwa iko juu na kila mmoja kaonyesha kwamba yuko vizuri, lakini pia hata yale matakwa ya kuyatafuta na matokeo katika huu mchezo, pamoja na kwamba ulikuwa ni mchezo wa kirafiki, walionyesha dhahiri KMC kwamba ni timu ambayo ilikuwa inatamani kupata matokeo ili waendelee kupata confidence. Nimemsikia kocha hapo amesema kwamba walishacheza mechi mbili za kirafiki kabla ya hii mechi yao dhidi ya Yanga. Kwa hiyo wameonyesha pia huo utofauti kwamba ni timu ambayo tayari imeshakuwa barabarani katika mipango yake. Kumbuka namna ambavyo walianza msimu ulikuwa mgumu sana kwao, lakini mwaka 2020 ulivyoingia mipango yao, mikakati yao ikawa inakwenda kukaa vizuri, mpaka ligi inakwenda kusimama. KMC nafikiri walishinda mechi 4 mfululizo katika ligi, baadaye ligi inaenda kusimama. Wamerudi leo hii wanaonekana kabisa wamerudi na kiu ile ile katika kutafuta matokeo, katika namna nzuri ya uchezaji. Kwa hiyo kiukweli kupitia mechi hii nafikiri kuna vitu vingi ambavyo mwalimu wa Young Africans amejifunza kupitia wachezaji wake, lakini KMC nadhani wao wamepata mahala pazuri zaidi pa kuanzia pengine kuliko Yanga. Yanga bado anaonekana kwamba kuna kazi ya ziada ya kuifanya ili kuhakikisha wanarejea kwenye ushindani.
Nikiangalia takwimu, shot on target Yanga ni 1, KMC wampiga 5. Shot off target, mashuti ambayo ina maana ya kulenga lango, bado KMC wamepiga mengi 8 na Yanga wakipiga 3. Yani ukiangalia, yani KMC walikuwa hata wanaposhika mpira kuelekea kushambulia walikuwa ni hatari zaidi kuliko Yanga. Nilikuwa naangalia, yes.
Sasa nitaka kuambia kitu kwamba Yanga kwa hilo unalolisema, hizo takwimu za kwenye idara ya ushambuliaji, ukitazama Yanga hata namna ambavyo kabla ya wakati ligi ikiwa inaendelea, kabla ya hili jambo lililosababisha ligi kusimama, bado Yanga walikuwa wanaonekana wana changamoto katika eneo la mwisho. Pamoja na kwamba kulifanyika usajili katika kipindi cha dirisha dogo wa washambuliaji kama Ikpe tuliwaona, wameongezeka wachezaji kama Ditram Nchimbi, lakini bado hawakuonyesha kama wamekwenda kuwa solution ya changamoto za Yanga katika eneo la ushambuliaji. Na ndio maana bado leo tunamzungumza David Molinga kuwa ndio bado ndio mchezaji mwenye idadi kubwa ya magoli kwenye kikosi cha Yanga pamoja na kwa klabu ya Yanga kwa mujibu wa takwimu ya sasa.
Yani ndio mshambuliaji bora msimu huu kwa takwimu, yani utake usitake.
Hii yote inaonyesha kwamba bado Yanga wana changamoto kubwa katika idara ya ushambuliaji. Sasa kama mshambuliaji ambaye anatajwa kuwa ndio ana takwimu nzuri kuliko wenzake, lakini katika kipindi hiki kuna hizo taarifa za yeye kuongezeka uzito. Kwa hiyo unaona kwamba wana changamoto kubwa katika idara ya ushambuliaji kabla ya corona na baada ya corona. Nafikiri pia imedhihirika kupitia hii mechi ya kirafiki kwamba kuna kazi ya ziada inapaswa kufanywa kuhakikisha wanakuwa sharp
Nikiangalia kikosi cha Yanga kilichoanza leo, golini alianza Metacha Mnata, Juma Abduli kulia kama kawaida, Jafari Mohamed kushoto, Andrew Vincent na Kevin ndani katikati, Saidi Juma Makapu akachezeshwa leo nafasi ya juu kwenye kiungo, wakati paka ligi nasimama alikuwa bora zaidi akichezeshwa sehemu ya kati.
kwenye kiungo.
Nafikiri leo alikuwa anampisha Andrew Vincent. Haruna Niyonzima kama kawaida alikuwepo, Faisal Salum, Alikuwepo pia katikati Ditram Nchimbi, Tarik Sefu alikuwepo juu pamoja na Mapinduzi Balama akiwa ametokea upande wa kulia.
Ni kitu kingine nafikiri Mkazuzu pia cha nyongeza. Ukitazama hata namna ya mpangilio wa kikosi cha Yanga leo, inawezekana pia kuna jambo ambalo linadhihirisha kwamba anachokiamini kocha msaidizi Charles Boniface Mkwasa na anachokiamini kocha mkuu ni vitu viwili tofauti.
Kocha mkuu.
Wape salamu.